E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da jamani, mambo hayajakaa shwari kama ambavyo mlikuwa mnafikiria. Mambo hayajakaa sawa kama ambavyo mlikuwa mnafikiria. Mambo hayako bulbul kama ambavyo mlioneshwa kwenye mitandao ya kijamii kati ya Mama Dangote na Zuchu. Mama Dangote siku ya jana aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ya Zuchu alipokuwa amemaliza kujifungua na Diamond Platnumz akawa amechukua ile selfie na nini, na Mama Dangote akatoa pongezi kwa Zuchu kujifungua, kama akaandika kwamba karibu bi mdogo wangu Eni. Jina la mtoto linavyoonekana linaanzia na Eni lakini limefichwa hapa. So karibu bi mdogo wangu Eni, binti Nasibu Kichwa, si tunakupenda sana. Haya, uje kunichukulia mume wangu sasa, nitafurahi sana upate urithi wa shingo yangu. Nitafurahi sana upate urithi wa shingo yangu. Sasa unajua kilichotokea? Zuchu alicomment kwa Mama Dangote kuonesha kuwa amefurahi bibi, kumtakia baraka na heri mjukuu wake, ambako Zuchu aliandika asante bibi yake mjukuu, asante bibi yake mjukuu. Sasa unajua kilichotokea? Ile komenti mpaka leo ina siku ina, yani kuanzia jana mpaka leo, kuanzia jana mpaka leo zaidi ya masaa 24 yameshapita, ni one day. Zuchu hajajibiwa na Mama Dangote. Yani Mama Dangote hajamjibu Zuchu, licha ya Zuchu kuwahi mapema kabisa kuweka ile komenti yake pale kwa Mama Dangote, lakini Mama Dangote haja mjibu Zuchu mpaka leo. Can you imagine? Je, unaweza ukaniambia kuwa mambo yako bulbul? Unaweza ukaniambia kuwa mambo yako bulbul kama mpaka leo Zuchu hajajibiwa hapa? Sasa hapo watu by the way, baada ya Zuchu kuwa amecomment, kila mmoja hapa aliweka comment zake. Huyu hapa anasema Mungu akukuzie binti yako na azidi kukupa baraka ya uhai, umlee mtoto wako mwenyewe. You are a brave woman. Huyu anasema hongera sana Zuchu, Allah akutunze wewe na binti yako. Anasema kikubwa Mungu ni mwema, mpo salama wewe na mtoto. So hapo watu walianza kumpongeza tu Zuchu na nini. Unajua zile. Mungu akukuzie binti yako, akawe mtoto mwema, msikivu, mwenye unyenyekevu, mwenye hekima kama mama yake inshallah. So hapo watu hizo ni replies hapa kwa Zuchu, lakini mpaka leo hii comment ina replies za watu tu, lakini Mama Dangote hajamjibu. Yeye anasema Zuchu wangu hongera sana mdogo wangu kwa uzao wako wa kwanza wenye baraka, mtoto wa kike ni baraka kubwa sana, na pole sana jamani, nilikuona juzi umechoka nikajisemea huyu sijui kama siku tatu atatoboa, hajaenda vitani. Anasema ushukuriwe Mungu, pesa kwamba ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu pesa sana. Huyu anasema kwamba Zuchu upunguze kiherehere na kujiamulia mambo. Na anasema kwamba upunguze kiherehere na kujiamulia mambo, kutenganisha familia kwamba uachage. Anasema kwamba hebu jiweke nafasi ya Mama Dangote, mtu akutenganisha na mwanao utajisikiaje? Ulivyojisikia bi mkubwa, kwamba ulivyojisikia bi mkubwa zako wakisema mama mkwe ndio sababu sisi kuachana na Chibu, ukaona uwatenganishe, asije kuacha. Jamani, sijui ameandika nini jamani, sijamuelewa. Anasema kwamba Zuchu nao dada yangu Zuchu umekuwa hakuna kushobokea mtu tena. Anasema yani wakikukejeli na wewe pita nao kwenye hiyo hiyo kejeli yao. Inawezekanaje umkaribishe mtoto, inawezekanaje amkaribishe mtoto bila kukupa na wewe hongera? Uzazi ni dhamana ya Allah, lolote linaweza likatokea bwana. So hapa watu by the way, kama huyu hapa yeye alisema kuwa Mama Dangote alipaswa pia kumpongeza na Zuchu, sio kwa upande wa mtoto tu. Juma Lokola akasema wambea. Divoice akasema mama Masilva hongera kwa mjukuu. Huyu anasema final say. Zailisa akasema awe. Wolpa akaweka maimoja makopa. Mashalafu akasema Mama Dangote Madam Lu akasema mashallah. Huyu anasema kwamba NMB mpaka muda huu maboresho hamjamaliza. Tukutane Jumatatu mahakamani. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema shoga unaenda kubebewa mume. Mama Dangote akamjibu kwa kumwambia yani Mr C anaondoka kweupe. Mr C ndo Mr Chelu. Huyu anasema mama mkwe, tumefurahi sana mtoto aitwe jina lako. Huyu anasema hii familia wanajua kuiteka Instagram. Furaha nilionayo sidhani kama nitaweza kula leo. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kuwa tuliofurahi kuona Mama Dangote kaposti tujuane. Sasa kwamba ile milioni 40 umpe yeye bi mkubwa. Huyu ni Haji Manara. Kwa sababu kwamba hii wiki hakikisha ukosi bando, mambo ni mengi muda ni mchache. Huyu anasema kwamba mama jamani mama mpaka raha na kufa mie. Huyu anasema aibu ataona wambea. Mama mkwe hongera. Huyu anasema kwamba wambea tuna kazi sana, ni mwendo wa kuchanganyikiwa. Alhamdulillah, mashallah. Jamani jamani mama bibi yake. Huyu akaja akasema oyo raha naona mimi huku. Shukrani sana mama mkwe. Kiukweli nilikuwa naumia sana nikiona umekaa kimya, sasa hivi nina amani. Love you. Huyu anasema kuwa watu wewe. Huyu anasema Mama Dangote anasema kwamba mmekuwa watatu, Tiffah anawazoom tu. Anasema nimefurahi sana mambo ya familia za watu, achaneni nayo, maana hapo mtaongea kama kana kwamba hampitii hayo majumbani kwenu. Keyboard Warriors. Kwa sababu kwamba hatimaye mama jikaze umpe hongera mama mzaa chema. Mama jikaze umpe hongera mama mzaa chema Zuchu. Kutoka leba si mchezo bwana, anastahili pongezi. Huyu anasema huyu bibi katoa tu lawama. Yani amkaribishe mjukuu kama mtoto, hajampa hata hongera, na Zuchu naye kajibu kwa kejeli.